Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo? Wanakwambia Waswahili maisha ni kama foleni ya chapati. Ukichelewa kuamka basi ngojea chakula cha mchana. Mimi naitwa Dos Santos Samis JR, hii ni Simba Fans TV. Subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya hapa. Nikukumbushe ya kwamba leo nina mgeni hapa. Kabla sijakwenda kukutambulisha mgeni ambaye niko naye, nikupe dondoo moja hivi nzuri sana wewe mtazamaji wa Simba Fans TV. Wakati tunasoma shuleni kuna mwalimu ambaye tulikuwa tunamuelewa kweli kweli wa somo fulani hivi, unasema huyu mwalimu mimi namuelewa anavyofundisha na nalipenda somo lake. Nimekutana na mchambuzi James Samuel Jimmy Tiger. Mimi napenda kumuita sanduku la posta, hakosagi ujumbe. Wakati anachambua katika vipindi hapa Azam TV amekuwa bora kweli kweli, na hata wale ambao wanamsikiliza wanakuwa wanamuelewa. Lakini kubwa zaidi, tukio la kupewa mtangazaji nambari 2 uwanjani, commentator namba 2, kuchagiza maneno. Ni kukumbusha tukio kubwa ambalo mtazamaji wa Simba Fans TV utalikumbuka zaidi ni ile mechi ya Simba anamfunga Dar es Salaam Young Africans goli 1-0. Baada ya kupewa nafasi akatangaza pasi safi kwenye eneo safi MK14. Ni mechi ambayo Simba alishinda goli 1-0. Mimi si mzungumzaji sana, endelea kutupa masikio yako na macho yako kwa makini uweze kunufaika na mawili matatu ambayo atazungumza mchambuzi bora wa hapa nchini Tanzania, James Samuel, sanduku la posta, hakosagi ujumbe. Bana, habari yako?
Safi, asante.
Uko poa kabisa?
Niko fresh kabisa.
Maisha yanaendaje mzee?
Dai bana, maisha yanaenda kama tunavyoona. Mtaji ni afya ya madhali tunapumua, na pumzi hatuilipii kodi. Ni jambo la kushukuru Mungu, afu vingine ndio vinafuata.
Sawa kabisa. Leo tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza. Kitu cha kwanza ambacho nahitaji kuzungumza, ukiachana na Simba wa Teranga ambao wapo kule World Cup nchini Qatar, wamekuwa wakifanya vizuri. Huku Dar es Salaam, huku Tanzania kuna Simba Lunyasi wa pale Msimbazi Kariakoo. Performance yao inapanda inashuka. Rate unaweza ukaihesabu vipi? Simba ipo wapi katika msimu wa 2022-23?
Bado wako kwenye nafasi ambayo ni nzuri. Labda ambacho tunaweza tukasifia ni ubora ambao umepanda kwa opponent ambao wanakutana na Simba. Ndio kitu ambacho unaweza ukaenda kuzungumza hivyo kwamba clubs zingine ndogo ndogo za Tanzania ukiachana na wale Giants, uwezo umepanda, tuseme ukweli ulio. Sio uwezo umepanda tu kwenye mambo mengine tofauti, hata namna ambavyo wana recruit player, hata uwezo wa namna ambavyo walimu wao wamekuwa wakitafsiri mbinu na kuimplement kwa wachezaji, kuna utofauti mkubwa. Ligi ya Tanzania kuna hatua kubwa inapiga kuelekea kwenye ile wanasema ligi ambayo ni bora na imekamilika. Kwa huko ndo tunakoelekea. Kwa hiyo kuanza kumzungumzia Simba na madhaifu ambayo labda let's say anakuwa nayo, lazima kwa wakati mwingine pia utoe sifa kwa wale ambao wanakutana nao. Kuna nyakati unaweza ukasema kwamba mimi ni bora sana, lakini je, unaoshindana nao wana hiyo quality ambayo inakufanya wewe uonekane bora? Lakini kuna wakati pia unaweza ukasema mimi ni bora sana kama wale ambao unashindana nao unawaona. So kwa mimi mpaka kufikia hapa michezo iliyochezwa na performance, sijaona kama timu imeyumba sana, licha ya kwamba kuna watu wamezoea kitu fulani na wanataka kukiona kitu fulani. Unajua, ukishazoeshwa kitu ambacho labda unaamini kilikuwa bora sana, kuna nyakati ukikaa vibaya tu hivi, watu wanaanza kukukumbushia mbona wakati fulani tulifanya hivi na sio hivyo. Na ndio maana unaona timu inashinda, lakini still watu wanaenda kulalamika labda kwa nini goli moja, timu inatoa sare, inakuwa kama ugomvi kwamba shida ni nini. Lakini mimi nadhani imefika stage tuwe tuna uwezo wa kuheshimu hata wale wapinzani ambao unakutana nao. Ligi inavyokuwa, tunaposema ligi yetu inapiga hatua, basi hata wale mashabiki ambao wanaifuatilia wanatakiwa na wenyewe kupiga hatua kule inakoelekea ligi, kwa kujua kwamba hakuna mwenye hatimiliki na aina fulani ya matokeo.
Tukitazama kocha Juma Ramadhani Mgunda toka amekuja amepoteza mchezo mmoja tu. Nini haswa ambacho amekiongeza kocha Juma Ramadhani Mgunda katika kikosi cha Simba?
Kitu kikubwa ambacho unaweza kusema kwanza, ile bondi ya kama mzazi na mtoto, ndio kitu kinachotokea. Juma Mgunda wengi labda wanamfahamu kwa Simba tu, lakini huyu ni legend wa mpira wa Tanzania. Ni mchezaji nyota ambaye ashawahi kuchukua ubingwa na Coastal Union, lakini timu ya taifa ya Tanzania amefanya nayo makubwa kwenye miaka ya 80 mpaka mwanzoni mwa 90. Ameshawahi kucheza profession nje, Uarabuni huko.
Ni mmoja kati ya profile ambayo ameitengeneza, lakini ni kocha wa muda mrefu kwenye mpira wa Tanzania, anafahamu vitu vingi na anawafahamu wachezaji, anajua mbinu na anazifahamu hata hizo timu zenyewe ambazo mara nyingi amekuwa akikabiliana nazo. Kuja kwake Simba kuna kitu kili boost, unaona ni kwa sababu gani? Morale ambayo ilikuwepo, kocha ambaye alitoka, namna yake ya kuendo vitu na namna ambavyo alipewa kazi ambayo ilionekana ni ngumu kwa muda mfupi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo alikuwa anazungumza, kuna watu wengine walikuwa hawaridhiki, lakini Juma alivyokuja alikuja kuharmonize situation. Alikuja kuitengeneza Simba ambayo ilikuwa moja. Yaani wote tunazungumza lugha moja, na mtu ambaye anaonekana hawezi kuendana na hii kasi, basi tuliona kwa ushahidi wa wazi alikuwa ni yule Dijan aliamua kuondoka kwenye timu, ndio yeye, lakini wote waliobaki inamaanisha walienda kuzungumza lugha moja. Kwa hiyo kuiwin timu moja iwe kitu kimoja ni moja kati ya kitu ambacho walifanikiwa kwa kiasi kikubwa, na ndio hapo ambapo unakuja kuzungumza kwa muda wote aliokaa, amefanikiwa kuipeleka timu hatua ya makundi, amefanikiwa labda ku maintain ule ushindani kwenye ligi. Unaona kupoteza mchezo mmoja is no more. Yani hakuna kocha ambaye mimi nadhani ametengenezwa kwa ajili ya kushinda tu. Yani hapa tunazungumza makocha bora kwa sasa duniani, ukisema watatu huwezi kumwacha Pep, huwezi kumwacha Jurgen Klopp. Lakini tunazungumza Jurgen Klopp alistruggle kwenye ligi ya Uingereza mpaka imekuja kusimama hapa, unamuona yuko nafasi za chini huko, shafungwa na timu za kawaida kabisa. Unamuona kocha Pep Guardiola, pamoja na ubora ambao watu wanaozungumza kwenye timu yake, lakini kuna michezo anapoteza, na ndio maana sio top mpaka ligi inasimama. Kuna watu wengine ndio wako kwenye ukinara wa ligi. Haikuondolei sifa ya kusema kwamba wewe ni bora, lakini unaipa nafasi football, kwa sababu football ndio maana inapendwa na watu wengi. Ni mchezo ambao unakuashua maajabu kwa wakati wowote. Yani una expect hiki lakini inaweza ikakupa hiki, na kuna wakati uka expect hiki ukakutana na hiki. Ndio maana halisi ya football. Kama tunavyotofautiana sura kwa Mwenyezi Mungu ambaye yeye aliamua pamoja na millions of trillions of people kwenye hii dunia tuliojazana hapa, lakini kufanana inakuwaga ni nadra ukiachia mbali twins na wale ambao we jamaa unafanana na mtu fulani, yani kwa kukadiria, lakini wengi unaona kila mtu ana identity yake. Basi hicho hicho ukifikirie kwamba kwa namna ambavyo tumetofautiana sura, maarifa na fikra, kila mtu Mungu alipandikiza kwake. Kwa hiyo kwenye football kuna uwezo wa watu, wewe inategemea na namna ambavyo utaenda kuamka na ukakutana na mtu amejipanga vizuri kwa wakati huo. Tukachukua na kile kitu ambacho kinaitwa bahati, of which kwenye football ngazi ya kujifunza hakuna sehemu yoyote utaenda kufundishwa bahati inapatikana vipi, lakini tunasema kwenye ulimwengu ambao tunaamini katika Mungu, basi upande wa bahati pia unakuwepo. Kwa hiyo usiache kufuatilia football, usimkosee mtu heshima kwa sababu tu eti kuna matokeo yameenda tofauti. Hii football ambayo wewe ulikuwa unafurahia juzi, yule ambaye anaumia hiyo juzi ana haki kesho ya kufurahia na wewe ukaumia.
Sawa kabisa, umejibu vizuri sana na nimependa sana majibu yako. Tukiangalia ratiba ya Simba, wana Coastal Union wanakwenda kucheza na Eagle, watasafiri mpaka kaskazini kuweza kucheza na Kagera pamoja na Geita Gold, kanda ya Ziwa kule kucheza na Kagera pamoja na Geita Gold.
Kanda ya Ziwa.
Ratiba hii katika michezo ya ugenini, lakini mchezo mmoja ambao ni kombe la Azam Sports Federation Cup, unaitazama vipi kwa klabu ya Simba?
Ni ratiba ngumu, ni ratiba ya michezo mingi ya away. Disemba imeangukia huko kwamba Simba anapaswa kwenda kucheza michezo ambayo ni nje na nyumbani kwake, nje na comfort area yake. Lakini Simba kama Simba anajua malengo, na kwa wakati huu ambapo kidogo watu walianza kukata tamaa kwenye kuhusiana na timu, anajua kabisa ubingwa uko wazi baada ya Yanga kuvutwa shati, lakini vile vile anafahamu kwamba ndio kwanza mzunguko wa kwanza unaenda kufikia tamati kwenye raundi ya 15 ambapo atacheza mchezo dhidi ya Coastal Union. Naamini kabisa malengo ya mwalimu pamoja na wachezaji wanajua kabisa hizi ni mechi za namna gani na wanatakiwa waende waka approach vipi. Mfano mechi iliyopita dhidi ya Polisi Tanzania, unaona ubora ulienda kujitenga na ukajidhihirisha. Kuna nyakati unaweza ukaenda kuwa na plan mbele ya timu ambayo unaamini mimi naweza nikachukua matokeo, lakini ukawakuta wao pia wana plan ambayo kwa wakati huo ikakufanya wewe usiwe kwenye vile ambavyo ulikuwa unafikiria. Kwa hiyo ni ratiba ngumu, lakini unaona kwa ubora wa Simba anaweza akaenda akabato kuzipata pointi zote au akaangusha hata pointi, na isiwe ajabu kwa sababu Timu ambazo wanaenda kukabiliana nazo ni timu ngumu, na aendi kukabiliana nazo kwenye maeneo labda let's say kwenye maeneo ambayo yeye alikuwa bora. Geita wanatumia uwanja wa Nyankumbu. Last year wakati wanatumia uwanja wa Nyankumbu, lakini kwa timu za Simba na Yanga wanacheza CCM Kirumba. Msimu uliopita Simba alitoa sare ya 1-1 pale. Nadhani sasa watakuwa na ujumbe wa kujua ni namna gani wanaenda ku approach hiyo mechi. CCM Mkwakwani, Coastal Union, fomu yake kwa sasa ukimtazama na Simba kwenye mizania unamwona Simba akiwa na nafasi kubwa ya kushinda. Lakini kwenye football mara nyingi kuna vitu unaviona kama viko hivi, lakini unaenda kukutana navyo tofauti. Mgunda anapafahamu Mkwakwani, anaifahamu Coastal Union kwa sababu ndio timu yake ya mwisho kabla hajajiunga na Simba. Vijana ambao wapo kwenye kikosi cha Coastal Union yeye ndio aliwasajili. Kuna kitu ambacho wao watakuwa nacho kwenye nafsi zao kwamba unajua kwamba tunakutana na mwalimu, tunakutana na hawa, tunamfahamu, tena tukajitoe. Kwa unajua kwamba lazima nitakutana na mchezo mgumu. Lakini na yeye pia anafahamu strengths na anafahamu weakness za timu kama Coast kwa ujumla, na anafahamu udhaifu na ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Hawako form nzuri Coastal Union, michezo 6 wameshinda mmoja, wametoa sare mmoja, minne wamepoteza. Wakutana na Simba, unaona kwenye makaratasi Simba ana advantage, na kitu kingine ambacho kinaweza kukawa kinaenda kuongeza zaidi advantage kwa Simba ni uwanja. Baada ya kufungiwa, maboresho ambayo yamefanyika, uwanja unaonekana kuwa vizuri sana. Kwa falsafa ya Simba, kupiga pasi ile mimi naitaga pira biliani, inawezekana ikawa ni moja kati ya kitu ambacho kiko hivyo, lakini lazima utarajie ugumu kwa sababu hawako kwenye form nzuri, wako nyumbani kwao, wana kitu ambacho wanataka kwenda kuprove kwenye timu ambayo ni kubwa, lakini vile vile inamhusisha kocha. Mchezo mwingine ni wa Kagera Sugar, always Kaitaba imekuwa ni ngumu, si kwa Simba tu, timu nyingi ambazo ni kubwa ukifika pale, na sasa hivi wamebadilika sana, tofauti na wale ambao walianza ligi. Meki kuna kitu ameenda kuongeza kwenye timu, wanacheza sana kama timu. Ni moja kati ya timu ambazo zina uwezo wa kupossess kwa pace moja hata kwa dakika 25 30, of which kwenye football ni kitu ambacho mwalimu anatarajia zaidi. Ni mechi nzuri hizo zinazokuja, ila siku zote Simba mkomavu hawezi kuogopa kichaka ambacho anaenda kuinda.
Sawa kabisa. James, tukimzungumzia Moses Phiri, mchezaji ambaye ameonekana kuwa bora, anacheza kulia, anacheza kushoto, anacheza mbele, anacheza katika eneo la kati. Nini ambacho kinamfanya awe tofauti na wachezaji wengine?
Moses ni mchezaji mkomavu, ni mchezaji ambaye ana experience, amecheza ligi ambayo tactically na ligi ya Tanzania labda vinatofautiana vitu vichache, lakini kwa Zambia ufundi, nguvu ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa na kasi. Kwa Tanzania ufundi unachezwa zaidi, lakini wao ukiwasikiliza wachezaji wengi ambao wamecheza ligi zote watakwambia kwamba ufundi upo, lakini unatofautiana na namna matumizi ya nguvu yalivyokuwa makubwa. Kwa kucheza huko kote alipata darasa hilo, ana faida ya kuwa na partner wake ambaye wanatokea nchi moja, na uzuri yuko kwenye form nzuri, na mara zote amekuwa yeye ndio akiassist mipira mingi ambayo inaelekea kwake. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kufinish. Ni pocha mzuri wa kufunga, na ni mtu ambaye ana uwezo hivi. Nilichofurahi ni kwamba, yani kitu ambacho kinafurahisha labda kwa watu wa Simba na watu wengine ni kwamba amepata mtu ambaye anaweza akapunguza pressure kwa kwake yeye kucheza naye pale juu. John Bocco. Form ambayo amekuja kuwa nayo sasa hivi, klasi yake iko pale siku zote, tunafahamu ubora aliokuwa nao, lakini form ilimpotea, imeanza kurejea. Wakicheza wote wawili inamaanisha unatengeneza mzigo kwenye defense line ya kujua nani wa mkabe, kwa sababu chance yoyote ambayo itatokea hujui ni nani ambaye ataenda kukuhukumu. Kwa hiyo inamwacha uhuru, kwa sababu akili inaenda kwa huyu, mwingine anawaza kwenda kwa huyu, na ndio maana umeona kumekuwa na advantage kwenye mchezo uliopita, wote wakifunga, lakini Moses Phiri akifunga bao mbili. Uwepo wa John, uwepo wa Chama Sako, moja kati ya vitu ambavyo vina faida kwake kucheza naye wakiwa wamemzunguka.
Sawa kabisa. Tukitazamia Disemba 15, dirisha la usajili linafunguliwa, dirisha dogo. Simba kiufundi umekuwa ni mtu ambaye unafahamu mengi ya kiufundi na kimbinu. Kiufundi Simba anapaswa arekebishe wapi? Nini ambacho anapaswa kufanya ili kuweza kujiimarisha kwenye Azam Sports Federation Cup, kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na kwenye NBC kwa ujumla?
Au umetaja michuano mingi, na michuano mingi siku zote Ukiwa na kikosi ambacho kiko limit inachosha, fatigue inakuwa kubwa na uta underperform. Kwa namna ambavyo kikosi kilivyo, kuna baadhi ya wachezaji wamepewa nafasi lakini wameonekana ubora wanaoanza na wale wanaokuja kuchukua nafasi ni kama wanahitaji muda sana kuweza kuendana na system au kuendana na kasi, of which Simba haiwezi kuwasubiri kwa sababu michuano ukiingia ukienda kwa kujaribu utatolewa, na huo wakati wa kusema unamsubiri mtu akae vizuri inakuwa ngumu. Ugumu unakuja wapi? Pressure ni kubwa, lakini watu wanapaswa kufahamu hili ni dirisha dogo la usajili. Kwa kalenda ambavyo zimebadilika kwenye mataifa mengi, ni wakati ambao ligi zinaendelea. Na wakati ambapo ligi zinaendelea hakuna management au mchezaji ambaye yuko serious. Inatokea kidogo na nadra akawa free wakati wa dirisha dogo. Kwa hiyo pressure itakuwa kubwa, lakini utakayempata anaweza kwenda kukidhi mahitaji, kwa sababu unachotakiwa kukifanya saizi scout, alafu uende ukanunue. Ukienda kununua huo mchezaji, una uhakika atakuja kwako, ataadapt on time. Una uhakika atakuja kukupa kile unachokitarajia ndani ya muda mfupi, kwa sababu moja kati ya lawama kubwa kwenye ligi ya Tanzania ni kwamba mchezaji akifika tu anatakiwa hapo hapo aonyeshe. Inatokea duniani kote, kuna mtu mazingira tu kuadapt inakuwa shughuli. Culture ya eneo husika, style of play ya eneo husika ni moja kati ya vitu ambavyo vinatatiza sana. Kwa hiyo ndio Simba inahitaji kuongeza watu, lakini je, wapo, wako pale, wako tayari? Kwa sababu uta pressurize watu, utaenda tu kusema kwamba amesajiliwa huyu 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 na huyu, lakini je, wana uwezo wa kuja kuingia moja kwa moja kwenye timu? Je, wanaweza kuja kufit kwenye mifumo yako? Je, atakayepatikana ni mtu mwenye quality unayoihitaji? Kwa hiyo hiyo inabaki kwenye scouting team ya Simba. Wanabaki kwa viongozi kuangalia ni nani ambaye ni sahihi kwa wakati huo. Na wakati huo pia usajili ni gambo, sio kwamba mtu ambaye amefaulu hapa akashindwa sehemu fulani, amefaulu hapa akashindwa sehemu fulani, ukaona kwamba eti afai au atoshi. Wanapaswa kusajili, lakini mtihani unakuja. Je, wanaotakiwa kuwasajili wapo na wapo tayari kwa wakati huu? Kwa sababu ukitafuta walio bora sasa hivi kumkuta akiwa free ni mtihani kwenye football, kwa sababu kalenda zimebadilika. Yani kalenda sasa hivi ni zote zinaenda kama zile za FIFA nyingi, yani tuseme hivyo. Tofauti naona kidogo labda Malawi, sijui ndio ligi yao imeisha mwezi huu wa 12. Wao bado wanaenda na ile kalenda hii ya kwamba mwaka wa mchezo uwaga unaanza mara nyingi mwezi wa 8 unakuja kuisha mwezi wa 5. Lakini zamani tulikuwa tunaweza tukaanza Januari tukamaliza let's say December au November. Lakini wengi wameenda kuadapt ule mfumo ambao FIFA walikuwa nao. Kwa kwenye kuadapt huo mfumo na ambao sisi tunautumia ni ngumu kwa wakati huu kukuta mchezaji akiwa huru kwenye timu ambazo tunasema Simba ilipofika inahitaji wachezaji wa quality hii na wanatokea kwenye ligi hii. Sasa hapo ndio mtihani ambao unabaki kuwepo, lakini unless otherwise mimi nafahamu kwamba hiyo ni kazi ya watu, watakuwa labda wameifanya, wakiifanya. Jina litapokuja kutangazwa, mimi na wewe tutakutana hapa, tutakwenda kuzungumza mchezaji ni bora kiasi gani, uzoefu wake, ana uwezo akasaidia nini. Lakini ni mtihani. Yani mimi kwenye usajili siku zote naamini kwamba uwaga inatokea bahati kwenye nyakati kumpata mtu ambaye bora kwenye dirisha dogo akiwa free.
Sawa kabisa James Samuel, kwa kumalizia, tukizungumza nani Clatous Chota Chama. Chama aliondoka lenda RS Berkane, kama kuna ladha fulani ilipotea katika klabu ya Simba, lakini amerejea, anaonyesha uwezo wake mkubwa. Tutegemee kumuona Chama akiwa most valuable player baada ya msimu kumalizika ama bado ni mapema?
Kwa anachokifanya anaingia kwenye nominees kama ataendelea kuwa hivi alivyokuwa, lakini kuna wengine pia kwenye maeneo mengine tofauti tofauti wanafanya. Kwa hiyo itafika wakati akiwa na watu ndio tutaamua kupima kwamba katika hii list nani ana deserve, kwa sababu hapa tunazungumza Chama, lakini kuna watu wengine pia kwenye timu zingine wanaendelea kufanya kile kile ambacho Chama yeye anakifanya kwenye timu yake. Kwa hiyo tunapokuja kufanya kutafuta bora kwenye ligi, it means inahusisha mtu ambaye atokei Simba tu peke yake. Tutaangalia mafanikio, hicho ulichofanya kimesaidia nini timu, alafu then late itapokuja kutoka ni kamati ndio itaamua, lakini sisi hatutafungwa kutoa maoni kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa maoni na unaruhusiwa bila kuwa unafungwa na kifungu chochote cha sheria kwa mujibu wa katiba. Tutatoa maoni kulingana na kile ambacho kitatokea, lakini for now unaona kama consistency atakuwa nayo, Ana uwezo wa kuingia kwenye pot ya watakaoshindania kuwa MVP wa ligi.
Kwa kumalizia, nataka utuvunjie siri kidogo. Maneno huwa unayatoa wapi unapokuwa mtangazaji nambari 2? Chagizo zile za maneno umekuwa ukitangaza kwa hisia kubwa kweli kweli. Maneno huwa unayatoa wapi? Unayaandaa ama yanakuja tu kutoka kichwani?
Hamna script. Hata wewe tumezungumza hapa, tumezungumza vitu vingi na nimezungumza vitu vingi, na ukiniambia nirudie ninaweza nikarudia kwa maneno tofauti na yale ambayo nimekwambia. Hamna script kwenye hiyo. Nadhani ni heart. Na heart inatokana na kwamba uko deep kwenye hicho kitu husika. Mimi ni football na naamini mimi naishi football. Yani ndio kitu ambacho nakipenda zaidi. Yani nimekuwa hivyo, najifunza, naangalia wapi, nafuatilia profiles za hao ambao wanahusika kwenye mchezo, nafuatilia vitu ambavyo vinaendelea kwenye mazingira yanayowazunguka. Hivyo nadhani ndio vinanifanya sasa kuwa na mtaji mkubwa. Yani kikiwa kinaendelea, kikitokea, nikipata hiyo ndio hiyo tunasema tu kwamba Mwenyezi Mungu amekubariki kwamba kile kilichotokea sasa wewe ndio unatakiwa ukizungumzie. Ukikizungumzia inawezekana kuna benki ya maneno ambayo ipo na sijayaandaa, kwa sababu huwezi kuandaa kitu, utakuja kukutana na vitu tofauti kwa sababu hujui kinachoenda kutokea. So unaweza kaandaa simulizi kuhusiana na huyu, alafu then akaja akafunga huyu, so utakosa kuzungumza kwa sababu aliyeenda kufunga ni mlinzi wa kulia na wewe ulijiandaa kuzungumza kwa ajili ya striker. Kwa ni kuwajua wale watu, ukishawajua unakuwa familia nao, ukishakuwa familia na wao ni rahisi tu, vitu vinashuka. Na kizuri ni kwamba passion ya football ipo, naipenda football na iishi football, ndio kazi yangu. So at any time ukiniamsha hata usingizini, naweza nikakwambia tu vitu ambavyo naamini kwa wakati huo vinaweza vikakufurahisha kutokana na dhumuni au udhui ambalo lilitokea.
Unakumbuka maneno ambayo uliyazungumza kwenye fainali ya Azam Sports Federation Cup kule mkoani Kigoma, pasi ya Luis Jose Miquissone, goli la Tadeo Lwanga, ukapewa nafasi pale ya kuchagiza lile goli. Unayakumbuka yale maneno?
Nakumbuka ilikuwa ni birthday ya Luis Miquissone. Na nakumbuka alikuwa ambacho nilikiona ni sikumbuki neno tu neno, ndio maana nimekwambia hata wewe ukiniuliza hapa nitakwambia tofauti, lakini nakumbuka tu ilikuwa ni birthday yake, na mimi nilianza kwa kumtambulisha kwamba ni yeye, pasi kutoka kwake yeye ambaye ilikuwa ni birthday boy, lakini nilisema pia na eneo ambalo anatoka huko Mozambiki, ni mzaliwa wa ni Tete huko, yes. Nilisema hayo. Tadeo Lwanga nilimtaja yeye na nikataja na former team yake ambayo ilikuwa ni Vipers. Nakumbuka hivyo, ilikuwa ni goli zuri, liliwapa Simba ubingwa mbele ya wapinzani wao mile nyingi kutokea makao makuu ya timu zake. Ilikuwa ni jambo zuri pia, na nadhani wana Simba walifurahi. Kuna nyakati maneno yangu hayo hayo yanaweza kawa yanawachukiza kutokana na kwamba inabidi nivae uhusika wa kumsherehesha yule ambaye anawaumiza. Kuna wakati watafurahia pale ambapo nitavaa uhusika wa kumsherehesha yule ambaye anawafurahisha. Umeona football ilivyo, ndio kule kule nilikotoka kukwambia kwamba hakuna mwenye hatimiliki ya furaha kwenye football. Leo ukifurahi, kesho utahuzunika.
Bwana, nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Pole pia na majukumu.
Haya, poa, haina shida.
Huyo ni James Samuel, wanakuambia Waswahili bwana, jungu kuu halikosi ukoko. Umemwona hapa na umemsikia hapa akitoa maneno adhimu kweli kweli, akichagiza uchambuzi, lakini pia akizungumza mbinu na ufundi. Nikwambia kwamba kubwa ambalo unapaswa kufanya wewe mtazamaji, kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tumekifanya hapa. Lakini kubwa zaidi, ingia Google Play Store, andika Simba Fans App uweze kupata habari mbalimbali zinazohusiana na klabu ya Simba kwa upande wa mashabiki. Dos Santos Hamis Jijara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, nilikuwa na Michael nyuma ya kamera. Tukutane muda na wakati mwingine. Salamu alaikum, bye bye.